Bana, baada ya ile posti ya Rayvanny tulitegemea majibu kutoka kwa Kajala Frida. Tunamzungumzia mama wa Paula. Posti ya Rayvanny ilikuwa inaeleza mengi, lakini kikubwa ni kwamba aliweza kuomba samani. Sasa sisi tukawa tunategemea kwamba Kajala atarudi, atarespondi moja kati ya msamaha ambao aliombwa na Rayvanny ambaye alimkosea na kumgusa kwa namna moja ama nyingine. Sasa posti ya Kajala imeweza kutuacha midomo wazi. Kiukweli alichokiandika katika Insta story yake, na sisi tukashangaa kidogo, hivi hichi kitu kinakuaje? Kwa nini hivi? Kwa nini Kajala amefanya hivi? Na maana kwamba amechukuliaje ile posti ya Rayvanny? Lakini pia ni vipi ambavyo hichi kitu kinaendelea kumuumiza kweli? Maana sasa unajua sisi tunategemea kwamba kaomba msamaha basi atajibiwa kwamba nimekusamee, ama naye pia atapakia picha ya Rayvanny na kuandika caption, ama atazungumza lolote tu juu ya msamaha ambao aliuomba kwa Kajala. Sasa watu wengi wametafakari tofauti tofauti ujumbe huu wa Kajala ambapo umezua maswali mengi sana. Sasa hii Kajala baada ya Rayvanny kuweza kupakia ile caption na kumuomba msamaha baada ya kupakia picha yake, Kajala amerudi kwenye akaunti yake ya IG, akaenda Insta story, akapakia zake picha yake pamoja na ya Harmonize, ambapo akaandika kipenda roho yangu at Harmonize TZ, akaweka vimoji vya kikopa. Lakini pia kuna ingine pia akaweka akaandika na kupenda bwana, ukivimba kichwa shauri yako. Kweli tumeona kwamba ni mapenzi yanaendelea, anazidi kuonyesha udhaifu wake, jinsi gani ambavyo amekuwa mdhaifu sana kwa Harmonize. Lakini sasa si tuko tunategemea posti ya Kajala ingekuwa ni posti ya kuweza kurequest ama kuweza kuzungumza lolote lile juu ya kile ambacho amekizungumza Rayvanny, labda tu aombe kwamba hataki msamaha ama azungumze tu kwamba nimemsamehe na vitu vingine, aidha majibu ya ile request ambayo Harmonize aliweza kuandika caption ndefu ya apologize. Sasa tumeona kwamba ni vile ambavyo Kajala hajali tena, ndivyo ambavyo inaonyesha, yani maana ya kwamba hajali, labda alimdhalilisha, kwa hiyo anaona kama huo msamaha wa kinafiki, ndivyo ambavyo itakuwa ameuchukulia, kwa sababu sisi tulikuwa tunategemea majibu kutoka kwa Kajala, ama wametafutana kupitia simu, wakapigiana simu wakaombana msamaha zaidi. Hatujajua ni kipi ambacho kinaendelea kati ya Kajala juu ya hicho ambacho alikizungumza Rayvanny, maana sisi tulitegemea majibu kutoka kwa Kajala, tulitegemea atarespond na kuweza kuaccept huo msamaha wa Rayvanny juu ya kile ambacho kiliweza kutokea, na tunafahamu hii story sio ngeni kwenye masikio yetu, tunajua kitu gani kilitokea juu ya mtoto wa Kajala, moja kati ya mwanafunzi ambaye alipata watu wengi sana waliomtetea alivyokuja kwenye lile swala ambalo liliweza kutokea kati yake yeye pamoja na Rayvanny. Na ndipo ambapo sisi sasa tukajua kwamba okay, haya basi Kajala kaona posti. Unafikiri kwamba hajaona? Ameona, maana Rayvanny alimtagi pale, ameona sana hiyo posti na itakuwa watu wengi sana wameiona. Hatujajua sasa ameignore kwa sababu ya Harmonize, labda amemshawishi aweze kuignore hiyo posti ya Rayvanny na hiyo apologize ambayo aliweza kuzungumza, ama ilikuwaje? Maswali kiukweli yanazidi kuwa mengi, hata na sisi tunazidi kujiuliza vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kati ya Rayvanny pamoja na Kajala, lakini pia pamoja na moja kati ya mtu wa karibu sana wa Kajala ambaye ni Harmonize. Yamkini lipo lolote ambalo aliweza kuzungumza ambalo linampa msukumo basi wa yeye Kajala kushindwa kuaccept kile ambacho Rayvanny aliweza kukiandika katika akaunti yake ya IG. Lakini pia watu wengine wanauliza, je, ni sahihi hicho ambacho amekifanya Rayvanny kuja kuomba msamaha kwenye mitandao ya kijamii? Sisi tunasema ni sahihi kwa sababu alitamani kuomba msamaha kwa jamii nzima na sio kwa Kajala tu, wala sio kwa wale tu ambao walikuwa zika, lakini alitaka kuomba msamaha kwa jamii nzima na mafans wake, kwa wale ambao waliweza kuwashushia heshima kwa namna moja ama nyingine. Mimi ni Tetena wako Ania, na unafanya kusubscribe na kutana notification ili uzidi kubarika zaidi. Bye bye.